13 to 14. Nani anasoma? Yes, soma. Good. Ehe. Ili awaweke mkono wa mamakono mikono juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Jambo la kwanza, leteni watoto wadogo kwa nani? Kwa Yesu. Afanye nini? Awawekelee mkono. Na jambo gani hilo lingine? Na kuwaombea. Bwana wetu asifiwe sana. Na jambo hilo halipendwi na watu wengi, kwa sababu wanafunzi ni baadhi ya wale ambao ni wafuasi, the followers of Jesus Christ, who rebuked, ambao walikemea hawa watoto, kwa sababu mara nyingi watoto sijui kwa nini wanadharauliwa sana. Hata tukienda kwa sherehe, unaona watu wazima they are being considered more than the children. Okay? Kanisa, Bwana wetu asifiwe. Kwa nini? Even that hatredness, hiyo inaitwa nini? Hiyo chuki bado igali wakamunyaka, bado hiyo igali kwa watoto wadogo. Kwa nini? Ehe, hata tukiwa hapa tukiwa na sherehe, unakuta ya kwamba watu wazima wanakuwa considered sana kuliko watoto wadogo. Kwa nini Yesu aliona hao watoto wana sehemu kubwa sana katika ufalme wa Bwana, na akasema because they are innocent, leteni watoto kwa huyu Yesu awawekelee mkono, because laying on a hand. Bwana wetu asifiwe. Ni a symbol ya kuonyesha the blessings. The blessings. Ukienda kwa Wamasai, amen. Ukienda kwa Wamasai, watoto wadogo hawasalimiwi na mkono. Hiyo ni sheria, ni tamaduni yao, ama kuna vile ambavyo wanaamini ya kwamba they lay hands on. Yes, akina mama mnaenda kwa, ukienda kwa Wamasai hapana ati sofa or laying sofa, hapana. Ukienda huko unainamisha kichwa wapi? Hivi. Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Wanawekelea mkono wa baraka, na Biblia ndio inasema ya kwamba wazee ambao wametengwa wakiwa kanisani wanapoomba wainue mikono yao mitakatifu mbele za Bwana. Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ninaendelea kuwakumbusha ya kwamba Yesu aliweka makono yake juu ya watoto, blessing them, speaking blessing to ya maisha yao, their future, na kuwaombea. Sijui aliwaombea maombi gani, sijui aliwaombea maombi gani, lakini akawaombea. Pengine aliwaombea ulinzi wa kipekee. Haleluya. Ile ambayo tunastahili kufanya hivyo siku ya leo. Pengine aliwaombea maisha mema, aliwaombea the destiny. Pia mjue ya kwamba Biblia ina relate kwa sababu unapoona watoto wadogo, because they are humble and obedient. Bwana wetu asifiwe. Mimi nilienda hiyo mazishi. Ni mazishi ya mtoto mdogo, alikuwa na miaka 3. Na mimi mazishi ya mtoto mdogo mimi yananimalizaga kabisa. Nashindwa na kujizuilia sana. Kwa sababu ni mtoto tu wa pekee, hana sisters. Lakini nilikuwa naona watoto, unajua ukienda Vihiga, tamaduni ya huko ni mwili inawekwa wapi? Pale kwa hema. Na ifunguliwe yote. Lejo mutienda hamtaki kusikia mambo ya mazishi, lakini hayo mambo yatakukuta ndio siku moja usishangae. Usishangae ukienda Kakamega, ukienda Vihiga. So mwili inafunguliwa yote because it is their culture, we have to respect them. Now nikaangalia watoto ambao walikuwa hapo, wanaenda wanaona mtoto, hakuna huzuni, na unaona wanatoka hapo na wanacheza na wanacheza, hata wamesahau hata kuna mtoto mwenzao amelazwa pale. Imagine, they are very innocent. Na kwa hivyo watoto wadogo waje kwa Bwana, kwa sababu they are the symbols of the kingdom of God. Hallelujah.
If we are not humble before the Lord, if we are not obedient before the Lord, Bwana wetu asifiwe, we can no longer inherit the kingdom of God. Humility is one of the character ambayo Mungu anaiangalia kwa wale ambao wameokoka. Kwa wachungaji, humility sio kiburi, maana Mungu atashusha kiburi. Jambo la kwanza, kwa nini tuwekelee watoto mikono? Because jambo la kwanza, this is a proclamation. Hii ni jambo la kusema, ni kukiri. Ni kukiri ya kwamba Mungu ndiye hupeana uhai. Hiki ni kiumbe Mungu amenibariki. It is not my strength. Sio uzuri wangu mimi nimefanya. Ni Mungu amenibariki na kipawa cha mtoto. Amen. Hallelujah. Huyo mtoto alizikwa kuliko mtu ambaye ni mkubwa sana kanisani. Mazishi ilikaa kama ya mtu ambaye amefanya miaka 70. Na mimi ndio unaona nikitaka kufanya ibada ya mtoto naifanya fule kama ya mtu mzima. Huyo mtoto hashiriki meza ya Bwana. Huyo mtoto hajabatizwa, lakini very innocent. She or he deserve. Huyo mtoto deserve all the sacrament za kanisa kwa sababu they are under mikononi mwa wazazi. Kwa hivyo this is a proclamation by the parents. Wasimame mbele za Bwana waseme thank you Jehovah for this life you have given unto me, kwa uhai mwingine ambao umeongeza kwa boma yangu. Na kwa hivyo inaonyesha authority na ukuu wote na adhama zote na heshima zote kwa Bwana. Kwa hivyo unapokuwa na mtoto kwa boma yako, jua Mungu amekutenda favor kubwa sana. Haleluya. Kuna watu wanatafuta watoto hawana. Nyinyi mnakaa hivyo na waomba. Mjue kuna watu hawalali wakitafuta watoto. Wengine wamepitia mpaka kwa waganga, kwa wachawi, ndio waelezewe ni kwa nini hawapati mtoto. Wengine wamerudi mpaka kwa boma zao, wajue kana kwamba ni kulaaniwa wamelaaniwa. Haleluya. Na kwa hivyo unapoleta mtoto wako kwa Bwana, jambo la kwanza ni kuproclaim mbele za Mungu na kusema thank you Jehovah God, I know you are good God to me. Thank you for this gift. Thank you for this blessing. And now nimemleta kwa Bwana aanze maisha na wewe. Jambo la pili, tunapowekelea watoto mikono, si kuokoka wanaokoka. Si kwamba wanakuja kureceive salvation. Salvation is different kabisa na dedication. Baptism belongs to those who have surrendered their life to Jesus Christ. Ya kwamba wokovu ni kwa wale ambao, ubatizo ni kwa wale ambao wameokoka, wakishaokoka wamekufa katika dhambi na wamekuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. Na kwa hivyo tunapowazamisha kwa maji mengi, tunaenda tunawazika, yani it's a symbol, baptism is a symbol, one of the sacrament ya kuonyesha ya kwamba tumekuzika na umefufuka pamoja na Kristo. Na ni wakati ambapo umefanya nini? Umeokoka. Kwa hivyo wokovu ndio inakuja kwanza, alafu ubatizo inafanya nini? Inafuata. Na si kumaanisha ya kwamba Baba Shiko, mtu akiondoka duniani akiwa hajabatizwa hataona ufalme wa mbinguni. No, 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 no. Kile ambacho kita disqualify people to inherit the kingdom ya Mungu ni kutojua Kristo, ni kutosurrender maisha yako kwa Kristo. Na kwa hivyo hata Yesu akirudi, kama umeokoka na haujabatizwa, bado you will inherit the kingdom of God. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo baptism is a symbol. Lakini sasa achana na mambo yale mengine ambayo yuko katika system za makanisa, maji kidogo, maji mingi, bendera, moto, nini zote za kubatizwa. Lakini kile ambacho ni cha maana sana, do you know Jesus Christ as your personal savior? That is all. Hallelujah. Then you obey What the Bible says, because now you are growing as a children, mtu ambaye ni a believer, a young believer in Christ, lazima uingie kwa darasa la ubatizo, ufahamishwe ubatizo ni nini. Mimi nilibatizwa na niwaambiaga, nilibatizwa na maji ya bakuli. Maji ya bakuli, maji kidogo sana, ile ya kumwagiliwa kwa kichwa. Lakini nilipookoka na kumjua Kristo, nikasema nirudiwe. Nikapelekwa kwa demu, demu nedo, damu kwa Kiswahili. Kidibwi. Kidibwi ya kwa ng'ombe huko, nikazamishwa tena. Haleluya kanisa. Kwa sababu nimeshajua umuhimu wa ubatizo ni nini baada ya kuokoka. Kwa hivyo tusomee kitabu cha Mathayo 19 verses 14. Tulikuwa tumesoma hapo, wacheni watoto wadogo waje kwangu, na si kusema ya kwamba wanakuja kuondolewa dhambi ile ambayo tunaita the original sin, that is Adamic sin. Adamic sin ni nini? Dhambi ile ambayo tuliinherit kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eve. Lakini tunawalete kwa Bwana ili walelewe katika kanisa na katika mafundisho, wafike mahali waingie kwa Sunday school, watoke kwa Sunday school kama vile tunaenda kwa mambo na chekechea na nini, alafu wajiunge na junior youth, watoke kwa junior youth waingie kwa vijana, na hapo ndipo injili inakuja. That's why tunasema vijana waende kwa camp ndio wa encounter Kristo katika kumjua na kuokoka. Then hapo ndipo wanafanya uamuzi. Kumbuka ya kwamba walikuwa watoto wadogo, lakini sasa vile wanaendelea wakiwa katika ulinzi wa Bwana na wakiwa katika mafundisho ya wazazi wote wawili ambao wanawafundisha, wanakuja wanakuta mwalimu wa Sunday school. Hapo ndipo tunazidi kuweka neno, na Biblia inasema ya kwamba train your children the way they should go, na hawatasahau hata wakati watakapokuwa wazee. Bwana asifiwe kanisa. Na kwa hivyo ninawakumbusha ya kwamba tunapowaleta kwa Bwana, si kuja wanakuja kuokoka. No, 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 no. It's one way of training, kumlete mpaka wakati ambapo atajifahamu na kujijua, aseme now I know I'm a sinner and I deserve to be saved. Not that I deserve. No, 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 no. Ni kusema ya kwamba ninajua mimi ni mwenye dhambi na kwa hivyo siwezi kujiokoa, ninahitaji mtu ambaye ni Kristo ambaye anaweza kuniokoa. Haleluya kanisa. Na hapa ndipo kanisa yetu inapoteleaga. Kanisa yetu inapoteleaga hapa. Kwa sababu tunaulizaga watoto wakifikisha miaka 10, 14, 15, teenager, ni nani anataka kubatizwa? Nyinyi wazazi ndio nyinyi mnawasukumaga, si ndio? Mnawaambia, sasa wewe umefika wakati wa kufanya nini? Kubatizwa. Je, kwanza umemwambia wewe kama mwinjilisti wa boma, je, umemwambia wewe umeokoka? Kuna wazazi waliniambia, hawa watoto ambao tumewabatiza, pastor uwapee Holy Communion safari ya kwanza, safari hiyo ingine usiwapatie. Kwanza wangu usimpatie Holy Communion. Tondu ni aramenya huyu anataka honoke. Hajaokoka. It is to be forced. Ni kuforsiwa, ameforsiwa. Na mnanyita? Amesukumiwa. But this is encounterment individually yako wewe na Kristo, ya kwamba mimi am a sinner. Mimi niliishi kanisa la Independence, sikuwa ninajua mimi, sikuwa nimeokoka. Niliongoza umati kama wenu. Nilitoa liturgy hapa. Anĩrĩra Jehova inyuĩ mabũrũri mothe. Hayo yote nilifanya na nyinyi mna recite. Lakini nikitoka hapo, sigara, tobacco, kiraiko yote na meza. Mpaka wakati ambapo nilimjua Kristo, katika nikiwa bado kanisani, nikiwa imagine sasa wewe mama Muiruri, wewe ni mama yangu. Wewe si mama yangu na biologically. Ninasema sasa assume wewe ni mama yangu, mimi ni acolyte, nimevalishwa mpaka manguo ya hekaluni, nyinyi ndiye ninawaongoza, na jana nilitukana mama yangu. Atasimama pale mbele ya aseme hapana, huyo ni abe arogamio, huyu kwanza asimamishwe, huyu asiendelee. Jana tumepitana naye amenitukana. Unanyamaza tu kwa sababu there is nobody who is 100%. Hallelujah. Katika njia hiyo ndio nilikuja nikafahamu sijaokoka, kwa Kwa sababu tabia yote, mapigano yote, matusi ya kila aina, nini nini nini, wizi wa kila aina, damu ile mimi nimeiba pesa ya watoto wadogo. Ni aranyona haha, ndugecirie njia ndaumire matu-inĩ. Mimi singekuja maziwa kwako na unaweka pesa hapo ati kwa bakuli. Unaweka pesa ya bakuli ya nini? Na nimekujia maziwa. Hiyo naenda ninakuacha ukipigana na watoto wako. Wao unaanza kuwaita wezi. Na ikikuja hapo I'm very innocent. Very innocent. Na Sunday nĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nitaenda kwa madhabahu. Na watu wananyenyekea sana na kisha mishumaa. Kumbe nilikuwa bure kabisa. Ni Mungu alinihurumia, aliniweka akijua siku moja nitakutana na yeye. Vile mimi niliokoka sikuhitaji kuhubiriwa na mtu. Maana Biblia nilikuwa nimeijua, kama vile tuko na watu wengine bado hawajaokoka, lakini Biblia wanaijua sana kwa sababu wamelelewa kanisani. They know the system ya church. Hao ndio wanajua mpaka katiba wanaijua sana. But hawajajuana. Kuna mahali waliruka, kuna mahali ambapo hey. Mungu wetu atusaidie. Jambo la tatu ni kwamba kwa sababu ya kuwaombea, kama vile nilisema, we bring them for prayers, for blessing, protection and guidance of our children until we will voluntarily submit to God's lordship over their lives. Ya kwamba wakuje kwa Bwana for prayers. Na ndio mnatuambiaga ombea watoto wangu hawajaokoka. Tutaomba na tutaomba mpaka wakati ambapo Mungu awalinde huko, awalinde na madawa ya kulevya, wasionekane na yule mwovu shetani, mpaka wafike mahali ambapo watajua maisha yao ni ya muhimu sana wakipeana kwa Kristo. Hallelujah. Ndio unaona ya kwamba we have CU, we have CA katika makanisa yetu, katika mashule yetu. Saa hii nikiita muombi Precious hapa, watoe ushuhuda, watawaambia wameokoka. Sio ati kwa sababu wako kwa nyumba ya mchungaji. Watasema wamefanya nini? Ni kitu wamekopi kutoka kwetu, mimi na mama yake, na ile wanakopi kutoka kwa washirika. Na nimeokoka. No ndagĩka ingĩ harĩa ũguo, nĩo maratunyana mũgate. They are not kind. Everybody is selfish. Na spirit ya selfish ya Mungu. Sasa, for protection and guidance. Mimi wacheni niwaambie. Kuna mtoto mmoja, karibu sasa watoto watatu nakumbuka, ambao wamelala wakiwa ndani ya Kristo kwa sababu waliwekwa wakfu kwa Bwana, lakini wakapata majanga. For protection. Na protection sio tu maombi ile wanaombewa hapa na pastor, ni wewe baba na mama kuombea watoto hawa. Mmoja, mnajua vile wanapenda kucheza hapa tu Gashura, walifuata punda, punda ikiwa na ile drum ya maji, mnaelewa? Alafu punda ametolewa kwa yoke hiyo, amewekwa kwa shamba, so nini imeinama hivi, mtoto anakuja kushuhana huku nyuma, hiyo dramu iligaragara ikamlalia tu hivyo tu, na kaenda hivyo. Hawa watoto wanaishi katika hatari nyingi sana, si za moto. Mama Mwiruri unapika na yeye ako hapo jikoni. Njoroge ni mmoja ambaye aliugua, ati ako anasaidia mama yake kushika kichugi, na kalikuwa kadogo hivi, mam nikushikie kichugi. Mama yake sijui kwa bahati mbaya chai ikaenda, unajua sasa iko na cream, sasa imejaa kwa kichugi, ikateleza, akachomeka mkono. Hawa watoto they need protection. Wacheni niwaambie, mtoto hata hapa mama Shikona kuambiaga, hata ukiwaona wakipanda huko juu, waambie washuke chini, wasitoke mpaka huko kwa barabara. God is a protector, I know. Lakini we cannot assume. Hatuwezi assume. Na wakati ambapo mahubiri inaendelea ndio mambo mengine yanatendeka. Kuna wazazi wengine they don't care about their children. They don't care. Mimi afadhali nikosane na mama. Afadhali nikosane na mama.
Lakini nione mtoto amefanya nini? Amefuatiliwa. Mimi niko mpaka na video za Wambui tukiwa mahali ambapo tulikuwa tunaishi kwa radi. Ako anataka kupitia kwa meza chini. Tumeweka mpaka makoshon juu tunaishi kwa radi na hii ni jikoni. Aha, wengine wanaachaga maji na bucket. Hiyo msianze kuuliza Mungu. Wewe unaacha maji na bucket iko open. Wewe unajua radi ile unaishi kuna watu ambao ni tofauti tofauti. Kama ile radi nilikuwa naishi, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa ya sukari, alikuwa tu anajiduga masindano na anatupa syringe anywhere. Radi inakuja watu wengine wabaya, Wengine wanakuja na vitu vingine baya baya sana, zinawekwa kwa pipa. Pipa hiyo haijafunikwa. Mimi nilikuwaga na pipa yetu ambayo tukiweka tunafunika. Hiyo ingine zinaachwa wazi. Kwa radi unakuta mtu amekuja na kuku, kuku ndio hao wako kwa pipa. Unakuta mtoto ako na avocado, ako na avocado mpaka inatokea na huku. Ukidhania amepewa na jirani, kumbe ameichukua pale kwa mapipa. Ah, kai kai kai. Mungu afanye nini? Si angalia mtoto wako. You are the manager of that kid. One day you'll be accountable. Wewe mama boy, mama yako amekulea, amekufikisha mpaka mahali ambapo umefikishwa. Sasa wewe utashindwa na kuangalia watoto wako. Wengine wanaachia watu watoto, haujui ni nani. Cases zimetokea za maids nini nini. Na pia nilienda mahali na ni mshirika tu, mahali ambapo nilikuwa na hudumu, alikuwa kahawa. Na kwa hivyo nilipoingia kwa hiyo mkahawa akasema, "Pastor, pastor, karibu sana, wacha kwanza tuwapatie chai." Na kwa hivyo Joro alikuwa mdogo, akawekewa chai kwa kikombe ya plastic. Mama Mesha akawa tu anaongozwa katika roho, kwa sababu aliona hii chai inaweza kuwa moto, akaomba kikombe ingine ndio apoeshe nini? Chai. Kwenda kupoesha chai, kikombe imejaa steel wire. Steel wire zimejaa hapo. Juu hata yule ambaye anakuletea kikombe haangalii. Bwana wetu asifiwe. Hey, mtoto wa neema, hey, watoto ni wa neema ya Mungu. Hey. Kuna sehemu yako kama manager. Naongelesha hawa watoto wadogo. Mimi bidi nimepitia watoto, sitakagi kujua. Kuna siku tulipiga duru, Mama Mesha akapiga duru mpaka watu waladi wakakuja. Wakati ambapo mtoto, unajua sasa Mombi alikuwa mtu ambaye akinyonya ananyogwa na nini ile. Unajua sasa nyinyi wa kina mama ni wazuri kwa sababu mtoto akishanyonya, msikize hii maneno na nyinyi ya kwamba mtoto anapokuwa akinyonya vizuri unamshika, unamwekelea, unasugua hapa nyuma, si ndio? Ana belch, si ndio? Kumwagiza na namweka hapo chini. Sasa Bobi alikuwa na shida hiyo, ikitoka inatokea kwa mapua. Mama mmoja akamwambia mfurute na mapua, yani uingize mdomo kwa mapua, ufanye nini? Mobi akarudi hai. Haleluya. Unakimbia mbio watoto. Bwana wetu asifiwe. Waleteni kwa Bwana tuwaombee. Wanakimbizaga watu usiku. Bwana wetu asifiwe. Mimi ninajua kuna siku nilikuwa nafanya maombi ya intercessory. Wakati niko tu kwa madhabahu, wakati tu ninaongoza watu kwa maombi, ninaona simu ya Mama Meshek. Nini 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 wapuya na nani Mobi anaendesha. Ako na joto. Mimi namalizia mambo yangu yote hapo. Hapo hakuna kukosetea. Unaambia nini watu? Nĩ ũthiĩ ũkore ũrĩa ũrahoya ũkamba mũringaringe hanini ũmwĩre nĩndamba kuma hanini, nimetoka kidogo, endeleeni na maombi. Kwanza ukibishe mtoto hospitali, because I'm a manager. Bring them to Christ for protection, for the guidance. Yes, waelekezwe, wafundishwe na Mama Shiko, wafundishwe na Wakaro, wakutane na mchungaji, tukutane kwa camp, tuwafukuze huko na we. Wacha nikwambie, kama kuna watu wanajua kufukuza mapepo ni watu ya Western. Tumefukuza mapepo usiku wote, the whole of the night. Nikiwa na Kimasai, ni sijui nani alini, sijui ni mama gani alinipatia kikoi ya Kimasai. Na moto pale. Wako huko Liswa, tunawapeleka pale, tunaambiwa tuwapeleke, utawapeleka mashaitani. Mkiambiwa wanapelekwa pande hii, mnawapeleka very innocent. Jogona ale reverend YIC. Tumewafukuza. Tufukuze.
Haya mapepo ambayo yanaandama watoto wetu, mengine yanakuja kwa sababu ya ukoo na mila na desturi, ya kwamba kuna ibada wamefanyiwa wakiwa watoto wadogo. Enda sehemu kadhaa, hata za Wakikuyu, enda huko utakuta mila na desturi, majina ambao wameitwa yanarelate na wale ambao wameitwa na wao. Unaona ya kwamba they are behaving like them, eh? They are talking like them. Na ndio unaona hata hapa mkikaa sana na mimi nitawaambukiza hubiri nini spirit ya kuhubiri kama mimi, ile ya kusemaga ni mwajita ni mwaigua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mna receive hiyo nini spirit, because we work with the spirit in heavenly realm, ya kwamba huyu nitamuita Jogona. Jogona mfuatilia kwa namna gani? Huyu ambaye nimeitwa Jogona alibehave aje? Alikuwaga mlevi, alilalaga kwa mitaro. Wakati sasa mimi nitakuwa mtu ambaye sasa najua ako na pesa zake, ninajua mpaka changaa kule inapikiwa. Jaribu kuangalia. Hapo ndipo unamleta kwa madhabahu, unasema Mungu ndio ninafuata njia za kwetu, lakini asikuwe ni yule Jogona ambaye ninamjua. Asikuwe ni Jogona yule ambaye anafika mahali anasema hoe hoe, amelala kwa mtaro. Sasa mke akibie ambebe na wheelbarrow, tondu riu ni ũgũkĩmũkua na mũgongo wa irũngũ, ni ũkũmũkua na shuka, utabeba yeye na shuka, ni wheelbarrow. Na utafute jirani hapo mubebe afike kwa boma mzee na alale na viatu, kwa sababu mama umekasirika. Haya majina muangalie ni majina gani. Jambo la mwisho niyo tumesoma, you make a promise, make a promise before the Lord ya kwamba mimi ndiye mzazi wa huyu mtoto na mimi ndiye ninamchunga akiwa mikononi mwangu. Mimi ndiye ninajua kile anakula na kile anakunywa. Ninajua hatari ambazo zimemzunguka. You promise ya kwamba anapoendelea kukua, you'll be the manager, you'll become a teacher. Na mama ndiye anakuwa wa kwanza kuwa mwalimu mkubwa sana wa watoto. Vile wanaangaliana na mtoto, vile wanaimitate mtoto. Nashika mtoto, unasikia mama amerudi kutoka umama, ameangusha umama chini, amekuwa kama mtoto mdogo. Na hapo ndio unasema ng'a, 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 ng'a. Nrrr. Sasa mtialede wa kanisa anasema rrrr. Umeelewa? Unarudi mpaka chini. You behave, unamfikia. Si dhambi na ni nzuri sana. Huh? So you make a promise ya kwamba huyu mtoto kwa sababu nimepewa na Mungu, ako chini yangu, kwa sababu mimi nimemjua Kristo, ningependa siku moja huyu mtoto anapokuwa akapenda Mungu, akamwishia Mungu. That's all about today's training ambayo ningefanya jana, ambayo ningeifanya kwa masaa mawili, nimeifanya kwa hizo dakika chache tu, highlighting na kukuonyesha the importance na umuhimu wa kuleta watoto kwa Bwana. Kwa hivyo nimefika hapo, nataka tuingie katika kuweka wakfu watoto wao. Kuna majina yao imeandikwa, wataitwa kwa majina, na tukasema ya kwamba ni vizuri unapompe. Nimeona ile majina iko hapo ya ubatizo kwanza. Hey, hata sijui kama nitaitamka hapa, siwezi kujua kama nitaweza kutamka. Ni mzito. Na sijui kama wale ambao tunawekelea watoto mikono mnajua meaning ya majina hao. Umeangalia kwa Google, Mr. Siria. Mumeangalia meaning ya hiyo jina? Na nikapeana mifano kadhaa hapa kama ya Diana. Nani hapa anaitwa Diana? Hiyo iko katika Waefeso na tutaiangalia. Hiyo ni miungu ambayo inaitwa Artemis. Na hiyo ni miungu ambayo ilikuwa inaabudu hiyo wapi? Unaweza we Yvonne. Sasa wewe kuna Yvonne Chakachaka, unamjua? Mtu ya secular. Na wewe unaitwa Yvonne. Na unaona ile kalaini umeshika ama si ni ndiraria mae ninaongea uongo kweli? Kachaka mnamjua na nini? Na uimbaji. Sawa sawa. Naye huyu ni Yvonne, lakini ameshika kalaini ya nani? Ya ulimwengu wa Mungu. Atumike huko na utumike katika jina la Yesu. Flora tutiiguite muini we, lakini Flora ni from the word. It is there. So sometimes ni mfano tu napeana kwa sababu hawa ni watoto wangu, ya kwamba sometimes it is good to know the meaning ya neno. Unaweza kuwa umepea mtoto jina la kusimu la miungu na inakuwa hatari sana. Tuangalie hayo mambo. Kama jina John. John, umewahi angalia kwa dictionary? Enda uangalie kwa Oxford Dictionary jina John. Wacha kwa Biblia, wacha hii ya Biblia, the loved one. No.
Ana uwezo wa kutenda, hashangazwi na chochote.